Mtazamaji, tuelekee Kericho ambako zaidi ya wanafunzi 300 wamehitimu katika chuo cha Kenya Forest College huko Londiani, kaunti ya Kericho, huku uhifadhi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi yakitawala sherehe hiyo. Katibu mkuu wa idara ya misitu Gitonga Mugambi na wenzake wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi Daktari Festus Ngeno wameitaka jamii kuongeza juhudi za upandaji miti na uhifadhi wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ni katika chuo cha Kenya Forest College huko Londiani, kaunti ya Kericho, ambapo sherehe ya kuhitimu kwa zaidi ya wanafunzi 300 imefanyika, huku ikiongozwa na katibu mkuu wa idara ya misitu Gitonga Mugambi pamoja na katibu mkuu wa idara ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi Daktari Festus Ngeno. Akizungumzia masuala ya mazingira, katibu mkuu Daktari Festus Ngeno amesema mabadiliko ya tabia nchi ni tishio linalohitaji kupewa umuhimu, akitaja mmomonyoko wa ardhi na mafuriko katika mito miongoni mwa athari zinazoendelea kuathiri jamii. Ngeno amesisitiza umuhimu wa kuongeza juhudi za uhifadhi wa mazingira na kupanda miti ili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
And climate change is a reality, the triple planetary crisis that we are experiencing in Kenya of climate change, biodiversity loss, and waste pollution. We have a phenomenon which is also critical happening within our environment or in Kenya, what we are calling the rising lakes, especially in the Rift Valley and Lake Victoria. Na hizo zote zimetokana kupitia kwa mabadiliko ya tabia nchi, climate change issues. And some of the causes is land degradation or degraded forest areas and also poor farm management practices.
Hata hivyo, katibu mkuu wa idara ya misitu Gitonga Mugambi amesema kaunti ya Kericho bado ina nafasi ya kuongeza kasi ya upanzi wa miti, akiomba wadau na wananchi kuimarisha juhudi za upandaji miti kama njia moja ya kulinda mazingira na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Here in Kericho and the DCC hear this, the foresters who are here hear this. You know, the forest cover here is 23.2%. And the annual target for planting trees in Kericho County, where we are today, is 16.3 million per year. To date, since we started this program in Kericho, we have planted 17.1 million trees. 3 years down the line, we ought to be at about 50 million trees. We are at 17.1 million trees. We need to do a lot.
Huku chuo cha Kenya Forest kikisherehekea mahafali yake ya awamu ya 49, mkazo sasa unaelekezwa katika kuimarisha sekta ya misitu na mazingira kupitia ujuzi na usimamizi endelevu. Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka eneo la Londiani kwenye kaunti ya Kericho.